La Nakuru umezua mtafaruku, Wanamazingira na baadhi ya wakazi wakipinga hatua hiyo. Ujenzi huo umeonekana kama unaohitilafiana na lengo kuu la bustani hiyo kama mojawapo wa maeneo ya uhifadhi wa mazingira, mahali pa kupumzika na burudani. Haya yamejiri huku wanaonufaika na vyumba hivyo wakisisitiza kuwa ujenzi huo utainua biashara na mazingira yao. Ken Gashuhi na taarifa hiyo.
Zaidi ya mwaka mmoja uliopita, miti hii ya kiasili katika bustani ya Lions katikati ya jiji la Nakuru ilikatwa na serikali ya kaunti kwenye mpango wa mageuzi. Hatua hiyo iliwacha wanamazingira wengi na ghadhabu, ila ni ujenzi wa vyumba hivi vya kibiashara ambao umewakasirisha zaidi.
This garden has been preserved for a long time, and it's unfortunate that this administration is turning the whole use of this garden, changing it into a market.
Bustani hii ambayo ilitambulika kwa hewa safi chini ya kivuli cha miti mikubwa, sasa ikiwa chanzo cha mvutano, wanaopinga wakisema ujenzi wa vyumba hivi umefungua njia ya unyakuzi na kuingiliwa kwa bustani zingine za umma.
A jobless person, for example, he wants to rest or he has been given an appointment to come after maybe 2 hours, he can come here.
Kulingana na Wizara ya Mazingira ya kaunti hii, ujenzi huu unachukua nafasi ndogo mno na unanuia kutoa mazingira bora kwa wafanyabiashara ambao wamekuwa wakihatarisha maisha yao kando ya barabara hii. Walio katika mpango wa kunufaika na vyumba hivyo wakisema kuwa vitakuwa afueni kwao na shughuli zao hazitahitilafiana na bustani kama eneo la mapumziko. Bustani hii ilifunguliwa rasmi na hayati Rais mstaafu Jomo Kenyatta na kulindwa vikali na rais aliyemfuata hayati Daniel Moi dhidi ya wanyakuzi kama eneo la kulinda mazingira. Ken Gashuhi, KTN News.
Shukran sana Ken Gashuhi. Ni swala ambalo limeibua hisia mseto kwelikweli, manake limeangazia masuala ya mazingira. Nataka tuelekee katikati ya jiji la Nairobi ambapo